Big Sunday Live.
Nadhani kwa wataalamu wa mambo, wale ambao huwaga wana macho ya rohoni, ha?
Wanaelewa.
Tulia. Wataalamu wa mambo na wale ambao huwa wana macho ya rohoni, kuna namna ambayo sasa hivi wanamwangalia Rosa Ree. Rosa Ree ni mjamzito?
Hapana.
Geuka hivi kidogo huko kwenye kamera, Rosa.
Hawa wana wamenivesha maski.
Hizi ma direction kama zihame hivi kidogo. Geukia this side, Rosa.
Rosa, hebu angalia.
Hawa wana
Wataalamu wa mambo wataamua wenyewe.
wamenivesha maski. Sawa, makeup zote zimeshuka. Nilikuwa nimepaka lipstick zangu za nyeusi zile zimefutika na maski.
Rosa, hebu simama.
Jamani, jamani.
Rosa, hebu simama.
Big Sunday Live.
Big Sunday Live.
Okay. Lakini alijifichage, unajua Rosa.
Lakini Rosa Ree sasa hivi anaonekana yuko happy tuna.
Ikiwemo subirieni maybe miezi 5 inayokuja, you never know, inaweza ikajishow, you never know.
Unatamani kuwa na mtoto sasa hivi?
Sana, sana. Moja kati ya dream zangu ni kuja kuwa mama.
Kwa sasa hivi. Okay.
Wow.
And
Geukia
Kwa sasa hivi au baada ya muda
I,
hivi, Rosa, kwenye kamera.
gani?
oh, camera, sorry.
Kwa sasa hivi au baada ya muda gani?
Anytime kwa muda wa Mungu. Kwa sababu mimi ni mwanadamu, I can't speak kwa akili yangu ya kibinadamu.
Okay.
So nadhani kila kitu, sio nadhani, najua kwamba kila kitu kinapangwa na Mungu. Na Mwenyezi Mungu akisema kwamba today I want to make you a mother, itakuwa furaha yangu kubwa sana.
Okay.
Wow, nice.
Yeah.
Na sasa hivi tumeona kwenye Instagram yako umeweza kupost sasa hivi katika relationship na vitu kama hivyo. Mlikutana vipi wewe na mpenzi wako?
First of all, tulikutana shule.
Shule?
Shule when?
No, I was old enough. Nilikuwa na miaka ambayo ni ina akili. So relax. Kama uko shule, guys, study hard first kwanza. And then hayo mambo mengine yafuate.
I like the energy ya Rosa.
But yeah, tulikutana shule, tulikuwa best friends. Kipindi tunasoma, tulikuwa tunaitana brother sister. So yeah.
Eti basi fresh.
So ikawaje sasa mpaka mka fall in love, brothers and sisters, ikaja?
Mikao mpaka inakuwa tofauti. Tukawa brother sister kwa sababu tulikuwa tunakutana kutana sana. Lakini nani wachonganishi. Tukawa tunakutana sana, tukawa tunaongea, tuna exchange mawazo. Yeah, after that, yani unajua unajikuta kwamba unatamani kuongea na yule mtu kila siku, unatamani kwamba all the time akupigie, au ukiona message yake unasema oh my God, nifungue nisifungue, nitafungua baadaye, save the best for last.
Ehe.
Kuna kamoyo fulani hivi, kuna namna kanashtuka.
Lakini kamoyo kanapigia sehemu tofauti. Kwa hiyo yeah, basically yeah, we were friends before we became anything else. Alafu mambo mengine yakafuata.
Nini kikubwa unakipenda kwa boyfriend wako?
Oh yeah.
If you watch and you know how much I love you, he's in the back. But no, he's not.
He's around, huh? Dang! He's
Okay.
No, but like ni mtu ambaye ana upendo sana, na mimi nafahamu kwamba upendo ni Mungu.
around, huh? Period.
Na kama Mungu ni pendo, basi ukiwa na mtu ambaye ana upendo mkubwa, basi mna Mungu kati yenu. So besides that, hana upendo ule kwangu mimi tu, kwa watu wote. Unajua, yeah, everybody, not just around me, yani mpaka random people. Akikutana na mtu yani inamuumiza kama huyo mtu hayupo sawa. Akiwepo tu around hivi, anaweza akaja akakwambia, Miguel, unakunywa nini? Uko sawa?
Really?
Unasikia joto? Tuongeze AC. You know, he's like that. Na kiukweli upendo sio looks wala maybe vitu vingine vingi ambavyo watu wanaweza wakafikiri. Upendo ni actions, ni matendo ya mtu.
Okay.
Kwa hiyo ukiona mtu ana matendo mazuri, lazima ukae ufikirie kwamba this is the right person for me. Lakini ukiona mtu ambaye anaenda kushoto na matendo, lazima pia ukae ufikirie uone kama hapa hamna upendo. So he's someone who is very loving.
So any plans maybe ndoa, pata mtoto, kujenga familia?
Yeah, maybe.
Maybe.
Unamwonea aibu sana eh? Unamwonea aibu sana eh?
Aibu.
Maana nilikuwa nawaza kwa nini Rosa Ree hataki kuangalia huu upande. Kuna kaambia geukia kamera huko angalia. Kumbe mwamba yule pale kajificha kuna kona fulani hivi.
Yuko wapi?
Ala, unataka nikamchukua au nimkaushie? Mwana katupigie proper fulani hivi
No, I
Ame hebu kamlete bwana.
nyekundu. Huyo anayeyuka.
no, leave him.
Kamlete bwana. Ah.
Ah, Rosa unairuhusu?
Sija,
By the
Ah,
no, no, no,
way,
unairuhusu?
no, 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 no.
Huyo mwamba huyo, mwamba huyo.
Big Sunday bwana.
Huyo.
Anakuja sasa hivi hapa.
Anakuja kaondoka. Si alikuwa kachili pale.
No, mwacheni bwana.
Ndio maana Rosa alikuwa anataka kugeuka hivi. Rosa angalia kamera anageuka huko.
Sikuona, I didn't know kama yupo pale.
Angalia kamera anaenda huko. Hey, Rosa jamani.
Rosa Ree hip hop yote hiyo umekaza.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, my guy.
haujawahi ku experience feeling kama hii?
Let me tell you one thing. Let me tell you one thing.
Yeah.
Watu wanahisigi kama hip hop maybe mtu anatakiwa asipendeke au awe mgumu kama sakafu. Lakini kiukweli ni kwamba hip hop ni real. Mimi nikiwa na upendo nauonyesha, nikiwa nina chuki pia yani utajua tu, nikiwa nina raha utajua, nikiumia yani hauwezi kufake.
Haufeki.
Na wana hip hop ndio wanapenda kuliko watu wote duniani.
Piga kelele.
Ala.
That's 100. Yani mwangalie Fid Q na Mama Cheusi jamani.
Wewe mwangalie Chidi.
They're so beautiful.
Sijui unaelewa.
They're so beautiful. You understand?
Eki.
Lakini kuna watu wanaimba R&B, silali, siwezi nini kula, lakini hawana upendo wote, ni wanafiki. But hip hop haina unafiki.
Kwani mtoto anaitwa nani?
Nani?
Boyfriend wako?
Anaitwa King. He's my king.
Anaitwa Your King.
Wewe uliamua kuweka mahusiano yako public while siku zote ulikuwa sio mtu wa
Yeah, man.
Kilo.
kuweka mahusiano yako public.
Kila kitu ni maamuzi tu. Unajua, you get to a point in life ambao unahisi kwamba sasa hivi ni muda mwafaka wa kitu fulani and you move with it.
Oh yeah.
Na relationship sio kitu cha rahisi kusema kwamba unaweza tu ukakurupuka ukamweka mtu sehemu fulani au ukamsema kwamba huyu ni wangu, huyu ni hivi ni hivi. So for me, imenichukua muda mrefu sana kuweza kufika kwenye sehemu kama hii. So ni sehemu ambayo najua kabisa I'm doing it with the right intentions, au nafanya kwa kukusudia, sio kulazimishwa wala kushinikizwa wala kutaka kuforce kuonyesha watu kwamba kitu ni hiki kumbe ni fake. So I'm doing something ambayo it's real, na hakuna kitu kizuri kama ku experience kitu kweli kweli. Yani si waposti tu, my guy, mengi sana siyaposti.
Oh yeah.
Okay, nice.
Kizazi sana. Moja kati ya story kubwa ambayo ilitokea hivi karibuni ni mlivyoonekana mko studio wewe, Chemical pamoja na Frida Amani. That was the time watu walikuwa wanatengeneza story zao wao wenyewe kama vile rappers ambao mko kwenye game wakiwaweka ni kama female rappers, wanaona kama vile kuna issues, kuna matatizo. Idea wewe kumweka Frida Amani na Chemical kwenye ngoma yako ambayo itakuwa kwenye album yako Goddess ilionekana ni story kubwa sana. Wazo lilikuja vipi na wewe ikaenda ikazima ile beef ambayo watu walikuwa wanahisi kama ipo?
Kwanza mambo mengi sana yanatengenezwa mitandaoni and stuff. Ndio maana mimi nakuwaga very private person. Na mpaka mimi kuweza kusema okay, kwa nini kuna kitu fulani kinaendelea mtandaoni na sio in real life.
Yeah.
Unajua, ukiangalia mtandaoni unaweza ukaona vitu kibao sana, lakini kiukweli uhalisia tunakutana, tunakumbatiana. So lakini mtandaoni unashangaa huyu A au B, huyu amekosea au amefanya hivi au ni muwaki, huyu ndo noma, unajua. So vitu vingi sana vinasemekana lakini sio vya kweli.
Yeah.
So kiufupi nikakaa, nilimaliza album yangu, nikakaa nikaona nimefanya kazi na female rappers nje, nimefanya kazi na female na R&B singers, watu ambao wanafanya genres tofauti, lakini sijawahi kukaa nikaangalia let me work na female artists ambao wanachana Tanzania.
Yeah.
Okay.
Nikawauliza wanangu kwenye mtandao wangu wa Instagram, guys, mnatamani kumsikia mtu gani kwenye album yangu? Watu wakatiririka, walitajwa watu wengi sana, lakini Chemical pamoja na Frida ndo waliongoza kutajwa.
Okay.
Na after that nikawavutia waya, si mmoja tu.
Yeah.
My guy, njooni studio.
Let's do this.
They came to my studio. Walivyokuja studio kwangu tukafanya kazi na ni
Okay.
Oh yeah.
noma.
Kizazi sana.
Okay.
Guys, I want you to give it up for Rosa Ree. Why? Kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wapo nominated kwenye tuzo za Afrima.
Yeah.
Guys, please give it up for Rosa Ree.
Yes.
I need some drum right there. You already know.
Yeah. So Rosa, ongea na washikaji zako jinsi gani ambavyo wanaweza kukupigia kura and stuff like that.
Thank you. Kwanza mimi I want to give it up to you guys kwa sababu Rosa Ree is not Rosa Ree without you guys. Nyinyi ndo familia yangu. Mmenijua tangia na posti maclip kwenye Instagram, naimba imba tu, mnanifuatilia, mnanipenda, mnanisupport. So I'm very grateful kwa upendo wenu, support yenu, na mpaka leo tunaweza tukasema kwamba tumeingia kwenye matuzo makubwa, watu wanatutizama mbali huko duniani kama Tanzania.
Yeah.
It's because of that love. So kwenye Afrima sasa hivi tupo kwenye categories tatu. Ikiwemo ya kwanza ni best female in East Africa.
Wow.
Yeah, nadhani hiyo tupo kadhaa, nipo mimi, Nandy, Zuchu na other artists kutoka nchi zingine. Nimewataja hapa nyumbani kwa sababu at least inakuonyesha kwamba kama hataleta Rosa Ree basi alete Zuchu. Kama asipoleta Zuchu basi alete Nandy.
That's nice.
Ije nyumbani. Yeah. Lakini pia nipo kwenye category nyingine ya Best African Hip Hop. Yani Best Artist in African Hip Hop ambayo imeingia nyimbo ya Satan. Satan imeingia pale na mimi ndio East African, yani sio Tanzania tu.
Wow.
East Africa, yani Kenya, Burundi, sijui wapi. Ni mimi tu niko pale tuna represent. Wa Tanzania ndio tupo pale tuna represent. So pia hiyo ije nyumbani. Nyingine imeingia kwenye category ya best song, best sorry, best artist in raga and dancehall. Imeingia ngoma ya Ooh That Girl, Ooh That Girl, That Girl, ngoma ya That Girl. So pale pia nadhani I'm the only East African na the only Tanzanian.
You already know.
So let's bring it home.
You already know. Guys, please give it up for Rosa Ree.
Yeah.
Yes.
Show continues. Big Sunday Live. Mimi Lil Ommy, the MVP, king of interviews.
Yeah.
Niko na yule girl with Morento right there.
Amigela.
Ray Mshana aka the Young King Morento Pack.
Big Sunday Live.